Diamond Platnumz yupo Lagos, Nigeria, ambako amekwenda sijui kufanyaje, lakini kama unakumbuka last time alikwenda na Mbosso, na katika apartment ambayo alifikia last time ndio hiyo hiyo ambayo amefikia awamu hii pia. Ameshare video na picha kwenye feed ya kawaida ya Instagram. Ameshare picha hizi ambazo zinamuonesha amevaa t-shirt kwa ndani, alafu juu ni jezi ya basketball pamoja na pensi yake, alafu imeandikwa namba 69, alafu LA, yani Los Angeles. Kwenye comment hapa amecomment watu wengi sana, miongoni mwao ni pamoja na Zuchu ambaye ameandika tu "you look good". Hii ndio comment ambayo imepata replies nyingi kuliko zote katika posti hii hapa. Kupitia Insta story, Diamond Platnumz ameshare picha hii hapa ambayo inaonesha akiwa na jezi hizi hizi vile vile, na katika maandishi hapo chini akawa amemshukuru Zuchu kwa kile kinachoonekana kwamba pamba hizi alizozivaa zote hii ni kwa hisani, ama aliyesababisha hii ni Zuchu. Kwa hiyo alichoandika, ameandika "Zuchu, thank you for the fit", bila shaka akimaanisha outfit kwa kifupi, alafu akaweka emoji mbili za love. Na Zuchu alichokifanya, ameriposti hii pia kwenye Insta story. Alichofanya, ameweka tu kopa ambalo linazunguka juu ya kichwa cha Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaona kwamba mapenzi kama yanazidi kunoga zaidi kati ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na sasa hivi hakuna tena ile kuoneana aibu. Yani unaona kabisa kwamba Zuchu sasa anamtreat Diamond Platnumz sio kama tu bosi wake, bali kama mtu fulani hivi muhimu katika maisha yake, baby fulani, unaona eh? Kwa hiyo hizi ni dalili ambazo zinathibitisha kwa kiwango kikubwa kabisa kwamba mapenzi kati ya Diamond na Zuchu yanazidi kunoga, mpaka kuona mtu anamchagulia nguo, anamtafutia hiki na vitu kama hivyo, na anamshukuru hadharani. Ni wazi kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri sana. So ndo hivyo. Kwa upande wa kile alichokwenda kukifanya nchini Nigeria, sijajua ni kitu gani, lakini naamini ni mambo ya kazi, na pengine baada ya muda mfupi tutafahamu hizi safari zake za Nigeria zilikuwa na kitu gani ambacho anataka kuachieve zaidi. Lakini kikubwa kinachosubiriwa ni EP yake ya FOA ambayo inatoka tarehe 11 mwezi huu wa tatu, itakuwa ni Ijumaa. Tupia komenti yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.